Siku njema ya utamaduni popote pale ambapo unatazama KTN News magharibi hii. Karibu. Jina langu ni Suleiman Yeri, ikiwa ni tarehe 10 mwezi Oktoba mwaka 2023. Matumaini yangu kwamba siku yako ya utamaduni na kuendea vyema popote pale Jumanne hii, ikiwa ni kipindi cha Elewa Sheria. Karibu sana. Tunataka kudadavua masuala mbalimbali yanayofungamana na usimamizi na udhibiti wa takataka ukiwa nyumbani ama ukiwa unamiliki kampuni. Lakini pia leo hii tutaweka msisitizo kwenye kampuni ambazo zinatengeza bidhaa mbalimbali, hususan taka zinazotokana na zile bidhaa. Iwapo umetumia bidhaa fulani umeinunua, ama wewe ni mtengezaji wa kampuni na una bidhaa yako, je, ile bidhaa yako ikishamaliziwa, kile kifaa kinachobakia kuwa taka utastahiki kukihakikisha kimerudi kwako. Je, utafanya nini? Sheria inasemaje kuhusiana na masuala haya? Wenyewe wanasema Extended Producer Responsibility, EPR. Tutaangalia kwa kina, lakini siko peke yangu kuyadadavua masuala haya. Ninaye wakili shupavu Shadrack Wamboi. Karibu sana studioni.
Shukran sana Suleiman Yeri kwa mwaliko.
Naam.
Nashukuru kuwa hapa kusaidia kudadisi masuala haya, na muhimu sana kumsimamia mwalimu wangu Danstan Omari ambaye tulikuwa tunamtarajia pia angeweza kuwa hapa.
Naam.
Asante.
Amesema yeye ameanza sherehe za tamaduni. Sijui kwako sherehe ya utamaduni imekuwa vipi kwanza kabla ya kuingia kwenye kipindi.
Naam, kwa hakika kumekuwa na ile sitofahamu ama kutoelewana kwa sababu kuna wale ambao wanasherehekea siku ya utamaduni na kuna wale wengine ambao wanasherehekea siku ya huduma. Kwa hivyo watu kufikia sasa wajaelewa siku hii ambayo kitambo ama hapo awali ilikuwa inajulikana kama siku ya Moi ama Moi Day imeendaje ikawa sasa inaitwa utamaduni ama inaitwa Huduma Day.
Kwa hivyo
Lakini kwa kifupi, mimi nimekuwa na siku njema, nimekuwa pale ofisini nikijaribu bado kubukua kwa sababu kesho kuna masuala mengi sana ambayo yanakuja.
naam, anavyoendelea kudurusu masuala mbalimbali, nataka tuangazie swala hili la usimamizi na udhibiti wa taka, kwa sababu tunafahamu kwamba katika nyumba zetu, kampuni, hata hapa tulipo pia sisi tuna taka zinazotoka hapa.
Naam. Naam. Naam.
Je, takataka zinadhibitiwaje kitaifa? Manake ni moja ya masuala ambayo pia yanazungumzwa hata kimataifa, udhibiti na usimamizi wa taka. Sheria inasemaje?
Na swala la taka si jambo geni kwa kwetu sisi na hata kwa watazamaji na wasikilizaji. Ni jambo ambalo huwa mara mingi linatukera na linatutia ghadhabu sana kwa sababu kuna imani fulani ambayo uko nayo kwamba lile lori la takataka likipita, iwapo umeliona ama hujaliona, utakuwa na uhakika ya kwamba limepitia pale kwa sababu ya ile uvundo ama harufu mbaya sana inayotoka katika malori yale. Pili, kuna tabia mbovu sana ambayo tunaona kwa watu ambao wameweza kuzoa taka. Kwa sababu ukipitia barabara hii ya Outer Ring Road, zile malori ama yale malori yakielekea Dandora pale Mukuru kumwaga ile takataka, unapata kuna takataka mingi sana zinamwagwa hapa na pale. Na ndiposa watu wengi wanaojiuliza sheria inasema nini kuhusu kuzoa, kudhibiti ama usimamizi wa takataka kwa ujumla. Naam, ukiangalia hapo awali, kabla hata tuwe na sheria tulionayo wa sasa ambayo inajiita the Sustainable Waste Management Act ya mwaka 2022. Hapo awali kulikuwa na ile inaitwa EMCA ama maarufu inajulikana kama Environmental Management and Coordination Act, ambayo ile act ilikuwa inajaribu kuja na maofisi ama ofisi tofauti tofauti pale ili kutuonyesha ama kutusaidia kujikinga mbali na pengine ni ile uharibifu wa mazingira. Na ndiposa watu wengi tunajua kuna kitengo fulani cha serikali ama department fulani ya serikali ambayo inaitwa NEMA, ile ambayo inatusaidia kudhibiti hali halisi ya mazingira tulionayo. Kwa hivyo kufikia pale, baada ya kuwa na katiba mpya tulionayo wakati huu ama katiba ya mwaka 2010, tulipendekeza ya kwamba kila mmoja wetu ana haki ya mazingira safi. Yale mazingira yawe safi, iwapo pengine mwanzo unajeruhiwa na mazingira chafu ama au la, una haki ya kughadhabishwa, una haki ya kuteta. Na ndiposa ukiangalia vizuri sana katika mahakama yetu makuu, mahakama yetu makuu ikagawanishwa mara tatu. Kukawa na kitengo cha mahakama kuu, kukawa na ile kitengo cha Environment and Land Court, na kukawa na ile kitengo cha Labor and Employment Division. Kwa hivyo kwa cha maana ama cha manufaa sana katika mazungumzo yetu ya leo ni hii idara ya Environment and Land Court. Na ilikuja pale ili wewe unapoghadhabishwa, Unapoona ya kwamba kuna watu ambao wanafanya ama wanazoa taka ama wanatupa taka ama kunakosekana na ile udhibiti mzuri sana wa takataka. Kwa hivyo unaweza elekea pale mahakamani uweze ukaomba ya kwamba haki yako ya mazingira safi yaweze yakazingatiwe.
Kazingatiwe.
Na ndiposa bali na hayo ukiangalia ile Sustainable Waste Management Act ya mwaka 2022 ni haki ambayo ni ya maana sana kwa sababu imetutwika majukumu sisi kama wewe kama mtu binafsi, serikali ile inasemekana kama national government na kuna county government. Na pia cha maana zaidi wale ambao wanaitwa producers, wale wamiliki wa makampuni, wale wamiliki wa makampuni wamepewa majukumu makubwa sana ya kwamba kazi yao itakuwa tu kupokea faida. Wale ambao unaona pengine wanauza maji kwa zile wale chupa za plastiki ama soda kwa chupa za plastiki, baada ya kuzoa tu faida wanahesabu tu faida yao bila pengine kujali hali ya mazingira yetu itakuwa namna gani baada ya kuuza na kupata ile faida yao. Kwa hivyo sheria tulionayo imejaribu kuwatwika majukumu wale producer ama yale makampuni ambayo yanajaribu kutoa ama yanajaribu kumanufacture bidhaa ambazo tunazitumia, na baadaye bidhaa hizi zinakuja zinakuwa na pengine inaleta madhara katika mazingira yetu. Kwa hivyo kuna ile wanasema, ile umeisema vizuri sana, kuna ile the extended producer responsibility. Kwa hivyo yule ambaye ameweza kuproduce, ameweza kumanufacture, ile kampuni iko na jukumu baadaye kuzingatia ile chupa yake ya maji, ile chupa yake ya soda baadaye imeelekea wapi. Na ndiposa sheria inasema wewe kama kampuni kibinafsi utachukuliwa hatua, ama wewe na wengine ambao unashirikiana nao. Na ni kumaanisha kwamba sheria kwa mtazamo kwa wale ambao walikuwa wanajaribu kuunda hii sheria, walikuwa na mtazamo ya kwamba mtu huyu ambaye ana kampuni fulani anaweza taka kushirikiana na wengine ili kusaidia kuweza kupunguza uchafu ama pengine kupunguza hii takataka mingi ambayo tunapata ambayo inaathiri mazingira yetu. Kwa hivyo kuna ile coordination ambayo sheria inajaribu kuzingatia. Watu lazima washirikiane ili tuweze kukua na mazingira ambayo yako sawa. Na iwapo pengine huyu manufacturer ama huyu producer ama hii kampuni haitazingatia makataa yaliyowekwa katika sheria, basi itafanyika namna gani? Kwa hivyo sheria pia inapendekeza ya kwamba kutakuwa na ile faini ama ghadhabu kubwa sana ya faini ambayo itatozwa wale wamiliki ama wale wasimamizi wa ile kampuni. Na ukizingatia sheria imejaribu kusema, imejaribu kutaja mamilioni ama pesa hata zingine kubwa sana ile wale watatozwa kwa sababu ya kukiuka sheria ambayo tuko nayo.
Naam, na tukiangalia labda katika kipengee hicho cha kwamba jukumu limewekwa mzalishaji wa bidhaa mbalimbali, hili jukumu lake linaanzia wapi, linaishia wapi haswa?
Naam. Naam.
Na pia ni baadhi ya bidhaa gani ambazo zimewekwa katika sheria hizi?
Naam, ukizingatia uchafu una aina tofauti, kwa sababu kuna uchafu ambayo inaitwa hazardous, ile uchafu ambayo inaleta madhara katika jamii. Iwapo pengine zile ukiangalia pengine takataka kutoka hospitalini iko na zile kemikali, zile ni hazardous waste. Kwa hivyo ikifikia pale kuna ile njia tofauti ambayo inawekwa, inatengwa kando ya kujaribu kudhibiti ule uchafu ama ile takataka. Alafu kuna ile non hazardous waste. Non hazardous waste ni mara mbili, kwa sababu hii non hazardous waste kuna ile organic na non organic. Hii ni kumaanisha kwamba kuna ile ndio ni uchafu ambayo hauna madhara sana katika jamii ama katika mazingira yetu, lakini kuna uchafu fulani ambao unaweza geuzwa ukawa kitu tofauti. Tumeona kuna plastiki zinatumika, zinageuzwa kama zile beseni. Beseni zinageuzwa zinakuwa pengine zile tisheti ama zile shati watu ambazo wanazitumia katika mchezo.
Naam.
Pale katika sheria mtaani tuko na ile jezi yetu, unapata ile jezi unapata imetengenezwa kupitia
Plastiki zilizochakachuliwa.
zile plastiki zile. Naam. Alafu kuna zile organic. Hii ni kumaanisha kwamba hii organic iko na nguvu ya kuharibika kama ile kuwa mbolea. Ikiwa mbolea pengine kuna ile maganda pengine ya ndizi ama kuna chakula, ile inageuzwa inakuwa kitu tofauti.
Mandizi, chakula. Naam.
Kwa hivyo kufikia pale unaona ya kwamba sheria imejaribu mwanzo Kutofautisha, na watu wamepewa majukumu ya kujaribu kutofautisha takataka.
Utengaji, yani segregation yani.
Hiyo segregation. Na ndiposa unapoenda katika majumba haya ya pengine ya kuuza bidhaa pengine maarufu kama malls, unapata pale katika takataka, na pengine watu wetu wa mtaa wanaweza fikiria pengine hawa watu tu wako na pesa wanajaribu kufanya mambo namna hii. Unaona kuna ile dustbin ya color yellow, kuna dustbin ya color green, kuna dustbin pengine ya color hata red.
Red.
Ile ni kumaanisha ni jukumu ambalo wanajaribu kujaribu kulitekeleza, jukumu ambalo wamepewa na sheria ya kwamba mwanzo lazima mjaribu kufanya ile segregation ya waste, kuwe na utofauti ya takataka. Na ndiposa mtu anapozoa ile taka aweze kujua mimi nazoa takataka gani, hii ni hazardous, hii ni non hazardous ambayo ni organic, ama hii ni non organic. Kwa hivyo kuwe na ile urahisi wa kuzoa ile taka. Hiyo sasa ndio tunasema ile management. Kwa hivyo ukizingatia kampuni majukumu yake yanaanzia wapi? Kwa hivyo majukumu yanaanzia mwanzo kuangalia ni nini wanajaribu, ni njia gani wanatumia ili kuweza kutoa ile bidhaa yao ambayo wanaenda kuiuza baadaye. Kwa hivyo lazima waweze kutumia njia ambazo zitakuwa mwanzo hazina ama hazileti uchafu mwingi katika mazingira. Hiyo ni mwanzo. Alafu pili, iwapo pengine wataweza kutoa bidhaa fulani ziende zikauzwe kule, wananchi waweze kununua zile bidhaa. Kwa hivyo tutafanya namna gani? Kwa hivyo zile bidhaa zikishauzwa kwa wananchi, wana jukumu kufuatilia hii bidhaa itakuwa nini, itatumika aje, na yule mtu ambaye ameinunua ifikie wakati ambapo atachoka ama amue kuitupilia mbali. Kwa hivyo akiitupilia mbali, ataitupilia mbali iwe nini? Kuna uwezekano pengine tunaweza shirikiana na kampuni nyingine, kama kuna kampuni ya Yeri ashirikiane basi na kampuni ya Shadrack Wamboi waweze kuja na njia ya kurecycle. Na kuna baada ya ile tu baada ya ile tu hii maneno ya kurecycle, bado kuna majukumu ya kujulisha wananchi reusing, kwa sababu kuna tofauti ya recycling na reusing. Kwa hivyo ile awareness watu ama wananchi kujulishwa ya kwamba chupa hii ya soda ambayo ulinunua unaweza itumia pia iwe pia chupa ya maji. Ukienda pengine mazoezi pale kukimbia, unaweza kuwa pengine unakunywa ile, unatumia ile chupa kunywa maji, ama ile chupa inaweza geuzwa iwe kitu kingine tofauti.
Tofauti
Kwa hivyo kuna yale majukumu ambayo yamepewa wale wamiliki wa makampuni ili waweze kutusaidia. Na tatu, ukiangalia kuna nguzo ama zile unasema pillars, zile pillars zile zimeshikilia sheria hii ya sustainable waste management, na mojawapo ya pillars ni zero waste management, zero waste principle. Kwa hivyo zero waste principle inamaanisha ya kwamba ni jukumu pia ya wale wamiliki wa makampuni kufanya ya kwamba ama kuja na mbinu ambayo itaweza kugeuza uchafu wa vitu zao ama bidhaa zao walizoziuza iweze kutoa nafasi ya kazi kwa wananchi.
bidhaa zao.
Na ndiposa umepata ya kwamba hii kushirikiana, kampuni moja inashirikiana na kampuni ile nyingine, najaribu ni njia tu ya baada ya kusaidia wananchi waweze kupata nafasi za kupata kazi. Naam.
Naam, nimeona kwamba kuna baadhi ya masuala hayo katika hiyo EPP, Extended Producer EPR, Extended Producer Responsibility.
Naam. Yes. Naam.
Lakini pia kuna huyu waziri wa mazingira, yeye kihii sheria imempatia nguvu gani?
Naam.
Anafaa kutengeneza nini ndio ili kiweze kufuatwa na wananchi?
Naam.
Naam,
Yule kuna huyu minister, waziri ambaye anajaribu kuhudumia Kenya katika the national government.
waziri. Naam.
Mwanzo amepewa jukumu la kuja na zile policies. Anaweza kuja na vielelezo ambazo zitasaidia wananchi kujua jinsi ya kumanage ama ya kudhibiti takataka ama jinsi ya kutupa takataka. Hiyo ni mwanzo. Alafu pili, yule waziri ana majukumu pia, kwa sababu katiba katika kipengele cha 6 cha katiba kinapendekeza ya kwamba the national government na ile county government ama hii serikali ya majimbo, lazima serikali zile mbili ziweze kufanya kazi pamoja kwa kushirikiana ili tuweze wananchi waweze kupata huduma njema. Kwa hivyo yule waziri pia ana jukumu ya kushirikiana na county governments, ili tuweze kujua jinsi ya kumanage ama ya kudhibiti mambo ya takataka.
Naam.
Kwa hivyo kuna jambo ambalo ni muhimu sana pengine kujaribu ku-highlight ama kuelezea watazamaji na wasikilizaji ni kwamba ukizingatia tumekuwa na shida kubwa sana.
Shida kubwa sana ya kuweza kuleta wanawake katika uongozi wa taifa. Hii nimesema, hii ni maneno ya two-third gender rule, na watu wanajua tumekuwa na ile shida, na ndiposa serikali ama sheria imekuja na principle ambayo inaitwa gender mainstreaming ili kutusaidia kuweza kila wakati tunapozungumza tuweze kuzungumza maneno ya wanawake, wanawake tuone ya kwamba ni kawaida wanawake kuwa katika uongozi. Na ndiposa natumia tu hii kwa mfano tu. Na ndiposa ukija maneno ya kuzoa ama udhibiti wa takataka, yule minister ama yule waziri akishirikiana na ma county governments ama county governments.
Mfano hai waziri ambaye ni Soipan Tuya, si ndio? Ndio anasimamia hiyo.
Naam, naam, naam.
Naam.
Naam. Kwa hivyo yule waziri ana jukumu ya kusaidia kuwe na ile mainstreaming. Yaani tukizungumza jinsi tunavyozungumza wakati wa leo, ndiposa wananchi wanaweza kuelewa sheria ya udhibiti wa takataka. Kwa hivyo na umuhimu wake. Kwa hivyo hii ni mojawapo ya mainstreaming ya suala hili la takataka, ili watu wananchi waelewe ya kwamba mazingira tulionayo sasa si yetu peke yake, ni mazingira ambayo tutawachia watoto na watoto wa watoto wetu. Kwa hivyo tuko na jukumu kisheria na kama binadamu ili kuweza kusaidia kuokoa mazingira yetu. Wale watabiri na watu ambao wako na ustadi mkubwa sana wa masuala ya kimazingira wanakadiria kwamba iwapo hakutakuwa na mikakati ya kusaidia kukinga mazingira yetu na uchafu huu ama takataka hii, inamaanisha ya kwamba tutapofika mwaka wa 2050 bahari yetu, wewe umetoka kule upande wa pwani, bahari yetu hatutaweza kuweza kutaga samaki.
Hakutakuwa na samaki.
Tutaweza kuanza, ukienda pale kurusha ile ndoano yako unapata ni ile chupa ya pengine ya plastiki, chupa ya soda, chupa ya maji iko pale ndani.
Upate kitu.
Kwa hivyo tuna majukumu sana ya kusaidia mazingira yetu.
Wakili Shadrack, hapa kuna kuja NEMA na pia katika sheria hii inatuletea baraza la masuala ya mazingira.
Naam. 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 Naam.
Majukumu yao ni yapi? NEMA jukumu lake ni lipi na jukumu la baraza ni lipi?
Naam.
Nani pia anateua baraza hii Waste Management Council?
Naam. Naam, kuna ile council, lile baraza unalita baraza, ni mzuri sana kulita baraza. Lile baraza ambalo linakuja, unapata kule ule msimamizi ama mkurugenzi wake anaweza kuapointiwa na rais. Rais anamchagua na kuwa pale msimamizi wake. Aya, unapata ule naibu mkurugenzi ama yule vice chairperson anakuwa ni mtu ambaye amechaguliwa na ile Council of Governors. Hii ni ishara tosha ya kwamba sheria imelazimisha ushirikiano baina ya the national government na the county government ili kuweza kusaidia katika udhibiti wa takataka.
Kwa sababu kabla tuende mbali, sababu usimamizi wa takataka tukiangalia upo chini ya serikali za kaunti.
Naam.
Wao ndio wanahusika na ukusanyaji wa taka, kutenga sehemu taka zinapofaa kutupwa, zile kwa jumla zinapofaa kutenganishwa.
Naam. Naam.
Kwa hivyo inaonyesha kwamba tayari sheria hii hizi ni lazima hawa wawili washikane.
Naam.
Kwa hivyo hili baraza kama ulivyokuwa ukitueleza, naam.
Ni ukweli, lazima kukuwe na ile ushirikiano, lakini unajua kumekuwa na vita katikati ya county governments na the national government. Kwa hivyo tusipokuwa na makataa ama tusipokuwa na sheria haswa inayoelekeza ya kwamba nyinyi lazima mshirikiane, na pili, sheria hii inapendekeza ya kwamba ile serikali ya county lazima itenge pesa kando ili kusaidia katika udhibiti wa takataka, na ndiposa unapozingatia baraza hili lazima ujaribu kuangalia inajaribu kufanya kazi yake pamoja na ile NEMA. Na ndiposa unaposoma the Sustainable Waste Management Act, kuna ile unaregeshwa mara kwa mara, unaregeshwa kwa sheria ile ambayo ni ile ya EMCA, the Environment Management and Coordination Act. Ni ishara tosha ya kwamba ni ngumu sana, ni vigumu sana wewe kuisoma sheria ya Sustainable Management Act kando na the Environment Coordination Act. Kwa hivyo ni kumaanisha zile majukumu ambayo NEMA na yale mashirika yako pale katika sheria ama the authorities ziko pale katika sheria zimepewa, majukumu yale yatafaulu ama yatafanikiwa kukiwa na ushirikiano baina ya hizi authorities pamoja na ile baraza. Kwa hivyo na dakika ya mwisho unaona ile baraza lile ndio lina zile zinaita resources ama pesa. Kwa hivyo hii takataka inafaa inaangaliwa kama a resource on its own. Either the resource, takataka itasaidia kutusaidia kupata pesa ama rasilimali, lakini kabla iwe pesa lazima pesa itumike Itumike na hizi county governments ili hizi county governments zisaidie either kufundisha wananchi ama kushirikiana na kampuni zile private entities ama public entities ili tuweze kuwa na ile udhibiti maarufu na dhabiti wa takataka.
Swala la udhibiti na usimamizi, tunaona baraza linapewa jukumu la kuweka strategia, zile strategies na pia vile vile kutoa usimamizi.
Naam. Naam.
Kwa hivyo NEMA itakuwa inachukua majukumu yake ama inachukua sera kutoka kwa baraza ndio iweze kutekeleza
Na inachukua sera kutoka kwa baraza. Na ndiposa nimesema ni vigumu sana uangalie NEMA itafanikiwa ama itakosa kufanikiwa katika kazi yake, pengine pasina ushirikiano pamoja na baraza hili. Kwa hivyo ili tuweze kama wananchi tuweze kudhibiti swala hili la takataka, lazima kuwe na ule ushirikiano wa karibu. Hawa baraza hili liweze kutoa zile polisia ama zile policies, zile sera.
sera. Naam,
Zikishaweza kutoa zile sera, wakishashikana, washikane pamoja na NEMA. Na NEMA ikumbukwe, NEMA iko na ile enforcement mechanisms. Ile enforcement mechanism itasaidia ili kushurutisha wananchi, kwa sababu jambo hili la, kwa mfano la kampuni, kampuni kujaribu kufuatilia baada hata ya kupata faida yake, inajaribu kufuatilia takataka ile yake, chupa lile ama takataka ile yoyote ile itaelekea wapi. Ni jambo ambalo linatumia pesa. Kwa hivyo ile kutumia pesa si mambo ambayo yanakaribishwa sana kwa urahisi na makampuni, kwa sababu makampuni yako pale ili kuweza kuunda tu faida, na yakishaunda faida yanaenda yanarusha mkono, wananchi waende wakajipange. Lakini kupitia ushirikiano wa NEMA na lile baraza ambalo lile baraza lina watu linawashirikiana watu wa county na watu wa national government, basi yule mmiliki wa kampuni ataweza kushurutishwa kwa kupenda ama apende asipende, ataweza kushurutishwa ili aweze kuchunga mazingira, kwa sababu ni mazingira yetu na ya vizazi vijavyo.
penda masipende. Naam. Naam, asante sana.
Naam.
Ni wakili Shadrack Wambui huyo akiendelea kutufahamisha kuhusiana na sheria hiyo ya usimamizi na udhibiti wa taka nyumbani kwako na hata wewe mmiliki wa kampuni. Lakini nataka tukirudi tuje tujenge nyumba msingi mzito kwenye wewe mmiliki wa kampuni, majukumu yako ni yapi, hususan kwa ile bidhaa ambayo unaitoa nje kuuzwa. Ni je, ni bidhaa gani hizi ambazo zitakuwa tunaziangalia? Je, ni bidhaa za elektroniki, plastiki na bidhaa nyinginezo tu? Na je, jukumu lako litakuwa lipi kuhakikisha kwamba pia baada ya zimefika nje zinafanyiwa nini na vipi ambavyo labda wao zinaweza kurudi kwako? Tutakuja kuangalia hayo yote katika baada ya kipindi hiki kifupi cha mapumziko.